Nini shida?
Baba, niko na wenzangu kisimani, kutana na mtu kavuta na kitu cha ajabu.
Nini shida? Nini shida? Ndio.
Sijakijua ni kitu gani. Twende kanisaidie mganga, twende.
Tulia. Sijali. Nishaona tatizo hilo. Naona kabisa mama. Ninaona kila kitu kichoendelea. Sawa? Usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Naona sasa. Nimeona tatizo katika kijiji chetu hiki. Sawa? Emile sokaje kwaya. Emile sokalaje. Emile kumwanya. Emile kumwanya tusokalaje. Twende sasa. Sokalaje. Mai wewe sokalaje. Emile kumwanya maya. Soka kumwanya mlozi. Kutoka kumwanya mlozi. Twende mbele. Twende mbele. Mama, sioni kitu hapa. Sioni kitu.
Kimetokea kisimani kidondokea chini hapo.
Hamna mama. Hamna kitu chochote hapa. Ulikuwa unafananisha.
Haiwezekani, mimi nimekiona.
Hamna kitu. Ila hapa jaribika jambo. Ngoja. Ngoja. Sasa mama, hapa kila kitu kwa shwari. Sawa? Umeelewa? Umeelewa mama? Hakuna shaka yote. Sawa? Mzimu zaji mlozi, nikafanya kazi ofisini kwangu huko. Umeelewa mama?
Ah, sawa.
Mzimu zaji mlozi, mzimu zaji
Sasa unaenda wapi? Mbona unanikimbia? Nisubiri nikufuate, twende wote.
Usijali. Fanya kazi twende. Mzimu zaji mlozi. Mzimu zaji mlozi. Mzimu zaji. Zakal bilo. Mesha. Kimesha mama kila kitu. Mara vizuri. Mara. Kimesha.
Nimeiona. Naona kama cheni.
Hii sio cheni. Hii huyu ni jini kubwa sana mwana.
Nimeiona.
Sawa.
Mganga, huyu ni mtoto wa Binti Haji, kumbe alikuwa ni mchawi.
Si mchawi huyo.
Ni mchawi.
Huyo sio mchawi. Umesikia? Huyo ni kubwa na kitu kama hiki. Sawa. Na kitu hiki tukitupa mbali kabla hakijatokea kesi yenyewe. Sawa, unaelewa? Unaelewa?
Basi nikamwita mamake.
Sasa mimi dada na kaka wamenizuia kuolewa na wewe. Sasa ndio maana nimekuja kulala hapa ili wajue nakupenda.
Unajua wewe ndugu zako wa shamba. Hata bro wangu mimi ni mshamba. Mimi nimemwambia wewe kaanza kufuka. Wewe Ruhaina, wewe ndugu yako ndio mbio mbio. Ngambia sasa kama nabaka au zambi.
Kwa ndugu tumetoka tu pamoja?
Mimi nawashangaa yani jamaa hawa hawatembei tatizo lao. Wamekulia hapa hapa, wamezalia hapa hapa, wameolea hapa hapa. Hawakubwi. Sasa sikia mke wangu. Yaani wewe baada ukigawa tu zile mali zote zinakuwa chini yangu kwa sababu mimi si ndo mume.
Ndio.
Ehe, inakuwa chini yangu alafu sasa tunakuwa mimi naamiliki. Ushanifahamu? Kwa sababu mimi nakulindia wewe mali zako na kuhifadhia. Haziwezi kupotea. Zitakuwa chini yangu mpaka utakuwa chini yangu.
Kweli?
Hey, serious. Serious baby. Yaani kusilo usijali. Umesikia mke wangu? Alafu kitu ambacho naweza kufanya nitakutoa surprise.
Wacha wewe.
Bonge la mtoko mimi tena. Nikiwa ni mimi Shabani.
Kesho.
Ya. Bonge la mtoko na kutoa kesho.
Hata mimi nitafurahi.
Eti.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kama kesho ukirudi dada yako utamwambia nini na ndugu zako?
Nitajua mwenyewe nitakavyomwambia. Wewe hata usiweze kuhusu hilo.
We.
Ndio.
Wakitimua njoo.
Sawa, mimi nakuja.
Wakisema ondoka ondoka, njoo ndo vizuri. Basi haina shida eti.
Ah, tulale.
Haya mke wangu haina shida. Hata mimi leo niko na wewe. Yaani kwa naye nahisi kuongea mpaka asubuhi kwa kweli.
Ah, basi lala. Lala.
Na ni kweli tunaweza kushangaa hapa saa 2 asubuhi. Kokoliko ila goli hapa hapa.
Shemshika.
Naonyesha kama jana umelala ndani, sio?
Ndio.
Wewe huna kwenu?
Nimekuja kulala kwa mume wangu.
Lakini baza.
Kuhusu nini? Mimi namuuliza huyu hapa. Umekuja kulala humu ndani ni mwenu. Alishaleta mahari huyu kwenu?
Hapana.
Ameshakuwa huyo?
Hapana.
Au kuna mtu yote ambaye amekula mali za huyo? Shabani.
Na.
Tunachezeana akili, sio? Natumaini nilichokwambia mimi juzi hujataka kukielewa. Si ndio hivyo? Kwa hiyo naambia ni mume wako kivipi?
Kwa sababu tuna mahusiano.
Kwa hiyo wenye mahusiano wote huwa ni waume zao, sio?
Tunapendana.
Sikiza nikwambie, usiniletee jeuri. Nitakupiga. Sikiza nikwambie Shabani. Toka juzi nishakueleza kuhusu binti. Au sijakwambia?
Umeniambia
Sasa basi, nisikiza nikwambie binti na Shabani. Kuanzia leo hii, iwe mchana au iwe usiku au iwe muda wowote ule, humu ndani sitaki tena kukuona, iwe mwanzo na mwisho. Na muda huu naomba unyanyue miguu yako utoke. We! Shenzi wewe.
kaka. Si mmefukuza.
Masuala pumbavu sitaki. Nilitoka juzi nilikueleza kwamba sitaki ujinga. Sitaki nitafute matatizo hapa. Na hilo tukio ambalo umelifanya leo likijirudia tena utaniona mbaya.
Dada, shikamoo.
Mama. Ondoka.
Dada, swali gani hilo unaniuliza?
Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimelala kwa mpenzi wangu Shabani.
Kwa hiyo sisi kukutafuta kote usiku kucha hatujalala, kumbe umelala kwa Shabani. Kwanza huyo Shabani nani wako mpaka unaenda kulala kwa Shabani? Unatoka hapo kalala kwa Shabani kule kuna nani?
Kwa mume wangu.
Kwa hiyo umeshindwa kutoa taarifa kama ulilala wapi na unalala kwa Shabani kwa misingi ipi?
Kwani dada hujui sasa mimi na mwanaume? Sasa nilala pale mgundue nini?
Mwanaume huyo kakuoa au?
Hata kama hajanioa, lakini ana haki ya kuitwa mwanaume ambao ni mume wangu.
Hivi Rohaina wewe mbona siku hizi umekuwa huna adabu? Yaani unaongea na dadako kama unaongea sijui na nani huko. Au unafikiria mimi nimekuwa shoga yako? Huyo Shabani anakupa nini mpaka ukalala kwa Shabani?
Ananipa vitu ninavyotaka.
Kwa hiyo hapa nyumbani upate unachotaka, si ndio?
Napata, lakini vingine nakosa. Kwani dada wewe, ngoja nikuulize swali. Kwani wewe ulivyokuwa unaenda kulala kule kwa Mwarabu wako, nani ambaye alikuwa anaongea?
Wewe, nilishawahi kutoka nikaenda kulala sehemu mimi na nisikwambie naenda wapi?
Saa nyingine ulikuwa uniambii. Kwa hiyo kama na mambo yako ya muhimu je?
Wewe sasa hivi ushakuwa na unataka kunipanda kichwani, si ndio? Wewe ushakuwa mpaka umeota na mapembe, si ndio eh?
Nimekuwa ndio maana nataka niolewe, nikakae kwenye mjengo wangu, sio kukaa kwenye kibanda kama hiki. Ushamaliza au bado? Mimi naingia ndani na kubadilisha nguo natolewa out.
Huyu mtoto amekuwa sana siku hizi. Yaani huyu Shabani sijui hata anampa nini. Yaani anampa kiburi kisichokuwa na maadili. Rohaina amekuwa na kiburi sana kupita maelezo.
Vipi dada?
Safi, karibu. Mbona hata umerudi?
Sister, mimi nimechoka bwana. Yaani nimemtafuta huko mpaka nimefika barabarani sijamuona. Na nimemuulizia kwa mashoga zake, kwa majirani, wote wameniambia kwamba hajalala.
Mbona amesharudi?
Kasharudi? Kwa hiyo yumo humo ndani.
Yumo humo kaja sasa hivi kanikuta hapa kanijibu anavyojua yeye, kaniambia amelala kwa Shabani. Na sasa hivi kasema anajiandaa atolewe anatoka out.
Amelala.
Nishindwa hata cha kumfanya, kaingia ndani.
Kwa hiyo amekwambia kwamba amelala kwa Shabani?
Ndio.
Kwa mdomo wake?
Tena kanijibu mbovu kweli yani.
Yeye huyo amekwambia kwamba amelala kwa Shabani.
Na kaniambia sasa hivi anaingia ndani. Tena muda si mrefu sasa hivi tu ameingia ndani. Kaniambia anaingia ndani kubadilisha nguo anatolewa out.
Mimi sasa hivi siingie ndani, nitakuja kumalizana naye nitakaporudi. Mimi naenda kufuata kikaragosi wake huko, alafu nitakuja kufuata na yeye.
Haya.
Shabani. Vipi?
Sawa.
Hivi nikwambie mara ngapi ili uweze kunielewa mimi kitu ambacho kwa nakwambia kila siku? Shabani, inafika stage unalala na mdogo wako. Unalala naye usiku mzima, chumba kimoja, kitanda kimoja. Mdogo wako. Hivi kweli?
Sikiliza wewe. Hizo imani zako wewe unavyoamini. Lakini mbona kwa nchi zetu hamna mambo hayo? Alafu isitoshe mimi kama mimi nampenda yule na yule ananipenda mimi. Wewe achana na mimi, nitakuja kukuharibia ujue.
Naomba unisikilize kitu kimoja Shabani. Mimi nadhani leo bichwa lako halina akili. Kwa sababu mtu mwenye akili zake hawezi akatembea na mdogo wake.
Unatukana. Unatukana.
Sio kwamba nakutukana, nakwambia.
Mimi usilete mambo kishamba, nitakuvua sana unanitukana.
Wewe Shabani, wewe Shabani. Wewe.
Mimi nitakuja kukupasua sasa hivi kwa sababu usilete mambo.
Mwache. Unafikiri ukakosea huyu? Eti.
Lakini kaka, wewe si umeona mambo yanakuja kuniambia hapa. Mimi kanikuta nafanya kazi zangu hapa afa anaanza kulopoka lopoka mambo ya ajabu ajabu.
Hivi nikuulize, alichokikosea ni kipi? Yule wewe dadako wewe yule. Eti. Mbona dharau sana wewe? Eti. Yule dadako wewe.
Hakikisha kwamba vipi anachokizungumza huyu yuko sahihi. Eh? Wewe ingekuwa yule dadako wewe afu anamchukua na kulala wewe ungejisikiaje? Ramia, mimi naomba samea, wewe nitamalizana naye. Eti wewe mbona unadharau sana lakini? Eti hujui kama unafanya ni makosa. Wewe ndugu yako, wewe ndugu yako. Eti shetani dharau. Eh? Umenisikia? Ramia, wewe nenda mdogo wangu.
Sawa kaka.
Yatamaliza haya, sawa?
Sawa,
Acha mimi huyu namalizana naye sasa hivi.
ila mwambie ajifunze.
Sawa? Huyu ndio nitamfahamisha kila kitu.
Ah, sawa.
Unajua Shabani unadharau. Hakikisha kwamba unachokifanya ni kosa. Kama wangeenda serikalini huyu wakaamua kukufunga, eti wangeamua kukufunga huyu hapa. Yule mtoto wa kike wangeenda serikalini wakakushtaki huko. Unaweza miaka 30 wewe? Eti usiletee mambo ya dharau. Mambo mengine sio mazuri. Hebu toka mtafuta pahala nenda huko. Au nikuzingue. Nikuzingue au? Jinga mkubwa wewe.
Ruhaina.
Be.
Uje.
Kaka, shikamoo.
Marahaba. Kwenda wapi?
Naenda kwa mpenzi wangu Shabani.
Unakwenda kwa nani?
Kwa mpenzi wangu Shabani.
Hivi unayemjibu unafahamu ni nani au unajibu tu majibu yako? Unaniambia kwamba unatoka hapa unakwenda kwa Shabani, si ndio? Alafu then dada yako unamjibu majibu ambayo kuwa tofauti na anavyokuuliza. Umekuwa mwanamke unajua mapenzi, unamjua Shabani. Sawa, mimi sihitaji kuyajua yote hayo. Nahitaji uniambie usiku ulilala wapi? Kwa maana sisi tulikutafuta mpaka tukachoka, hatukujua umelala wapi. Hapa kwa majirani pote tumehangaika.
Naenda kulala kwa mpenzi wangu Shabani.
Hivi Ramia, wewe kujibu mimi hivyo? Mimi unanijibu maneno kama hayo?
Ba mdogo, ba mdogo,
Naam.
mbona unalia?
Ni baba yako ndo amenifanya hivi.
Umefanya nini?
Wewe mwenyewe unaona mazingira yenyewe yalivyo. Hapa hamna hata mwanamke wa kupika. Hata mimi ninapokwenda mishimishi inatakiwa nikirudi nikute chakula, lakini hamna mtu yote hapa. Fikiria wewe leo mama wewe, babako namletea habari njema anazikataa.
Umekuwa na dharau kiasi cha kwamba unanijibu mimi kakako majibu ambayo kuwa tofauti na ninavyokuuliza. Umekuwa mkubwa, unamjua Shabani. Unajua kupenda, si ndio?
Hapana kaka.
Wewe unajua kupenda?
Hapana.
Nakuuliza, wewe unajua kupenda? Sasa naomba unisikilize kitu kimoja. Naomba unisikilize kitu kimoja kabla sijachukua maamuzi mabaya katika mkono wangu. Sasa naomba uondoke humu ndani.
Hamna kaka, nita.
Naomba uondoke humu ndani kabla sijachukua maamuzi mabaya. Ondoka. Ondoka na usije ukarudi tena humu ndani. Wow. Yaani unakuja hapo unaniambia kwamba mimi nakwenda kwa mpenzi wangu Shabani. Hivyo Shabani ana kipi ambacho kwa anakupa ukashawishika mpaka ukampenda kupitiliza kama hivyo?
Sasa mimi nilitaka nitengeneze kwamba nipate mke hapa tuishi naye. Wewe mwenyewe kama ukitoka shule unakuta msosi fresh, lakini babako hataki.
Lakini kwa sababu gani amekukatalia usioe?
Ni chuki zake tu binafsi.
Basi usilie, nitajaribu kuongea naye, labda anaweza kanielewa.
Sawa,
Basi usilie.
haina shida.
Mimi nipo ndani.
Sawa. Mkamshanua. Mkamshanua. Nageuze marage nakuja.
Pesa yako hii hapa. Haya. Mdogo wangu. Tayari mifuko ishatimia sasa hivi mitano hapa. Kwa hiyo tuongee na wale mafundi waje waendelee endelee hapo.
Sawa, mimi nitaongea nao.
Haya, sawa.
Ila mdogo wako mimi nimemfukuza humo ndani.
Rohaina.
Si ndo mdogo wako?
Umemfukuza vipi yani?
Nimemfukuza humu ndani ya nyumba aondoke.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu usiku wa jana hakulala humu. Mimi namuuliza jana umelala wapi, ananiambia amelala kwa Shabani. Kila ninalomuuliza ananijibu mbovu. Kwa hiyo mimi zile kauli zake kiukweli sikuzipenda. Nimemfurusha humu ndani, nimemzaba mabao, kakimbia huko katoka nje. Nadhani bila shaka sasa hivi itakuwa kamfuata tena huyo Shabani, mjinga mwenzake.
Yaani unaona yote umetaka wewe. Kila siku nikikwambia una hautaki. Yaani umefanya mpaka kakaangu mimi kanifukuza nyumbani.
Basi haina shida. Tutaenda kukaa nyumbani. Mimi nitajua nipambane vipi na kakaangu.
Nini?
Tutaenda kuishi nyumbani.
Wewe kakako usikanifukuza kwenu wewe?
Sasa kani kufukuza kakaangu na nimekufukuza mimi?
Hapana, mimi kwenu siendi.
Nisikilize.
Lakini hukupaswa kufanya hivyo mdogo wangu. Kumfukuza hapa nyumbani unafikiri ataenda wapi? Sio kwamba mimi nimeshindwa kuchukua maamuzi. Unajua kabisa mimi mkono wangu mbaya. Nikimpiga hapa anaweza akadhurika, yani anaweza akaumia vikubwa. Ndio maana mimi nilimwangalia tu. Lakini ungechukua adhabu, ungemwadhibu vyovyote vile, lakini sio kumfukuza. Unategemea ataenda wapi?
Atarudi.
Ni sawa unavyosema tu atarudi. Yaani unasema tu atarudi, lakini una uhakika gani atarudi na atarudi muda gani? Na hapo isitoshe umempiga, sijui umemuumiza. Wewe unadhani ataishije?
Hivi unajua dada kama alinikasirisha sana humu ndani? Ila hasira zangu ndizo zilizonifanya nimfukuze, kwa sababu majibu yake hayakunifurahisha. Au wewe na yeye mna jambo moja ambalo kwa mnashirikiana?
Hapana, siwezi kushirikiana naye hata siku moja kwa mambo kama hayo. Mimi mwenyewe amenijibu vibaya sana leo hapa asubuhi. Alivyokuja tu kanikuta hapa nafagia, kanijibu vibaya sana. Kwa
Wewe achana naye, mimi nitashughulikia.
lakini ulivyofanya sio vizuri kumfukuza.
Dada, mimi nimeshamfukuza. Nakwambia atarudi.
Haya.
Sawa, ikafanya yako. Mimi sitaki kuchanganya, sitaki kabisa upumbavu.
Kaka kaka, mimi mimi. Kwa hiyo mimi nitakusimamia wewe, nitakukingia kifua. Mimi si ndo mpenzi wako?
Ndio.
Sasa mimi nakukingia wewe kifua. Atakukubali tu, na kama udugu bora ufe.
Sawa.
Usijali mpenzi wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda.
Watoto sijui kama unalia.
Hodi.
Karibu.
Shikamoo kaka.
Marahaba, hali vipi?
Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Mimi pia nashukuru Mungu. Niko hapa nyumbani.
Hapa nyumbani mzuri, vipi?
Safi, wapo?
Kama nani?
Rohaina, Shabani.
Sasa Ruhaina kwani anakaa humu mdogo wangu? Eti kwani kuna nini mpaka uje muulize Ruhaina humu?
Hapana, unajua yupo hivi. Jana usiku hakulala nyumbani. Alivyorudi asubuhi aliniambia kwamba amelala huko. Akaingia zake ndani. Unajua mimi siwezi kumpiga mtu. Nimetoka zangu na mishemishe zangu narudi nakutana nani Ramia. Kamuuliza Ramia, akajaribu kumuuliza vizuri, kamjibu naye vibaya. Ramia naye kama unavyomjua. Hakuishia kumpiga tu, akamfukuza na nyumbani. Kwa hiyo sasa ndio sijafahamu yuko wapi. Kwa hiyo nimekuja kuuliza hapa kwa sababu jana alilala huko, inawezekana pia akawa amekimbilia huko.
Aya, sasa hapa hayupo kwa sababu hiyo jana ndo walikuja kulala huku. Asubuhi mimi nikamtoa mbio hapa. Nimemkuta na ndoa akaingia chooni hapo, nikamstopisha, nikamuuliza umelala humu ndani? Kaambia sio kwenu wala hamkuhusu. Kwa mimi nikaamua kumtoa mbio. Kaambia sije tena huko. Kwa hiyo hapa hajaja.
Kwa ile asubuhi na wewe uliwaona?
Nasemaje? Nimewafukuza humu ndani, sitaki niwaone. Yeye na Shabani wake.
Kwa maana hiyo watakuwa wameondoka wote.
Hapa nilimfukuza mdogo wake. Afu na Shabani akaamua kuondoka na
Haya kaka, ngoja niendelee kuangalia huko kwa marafiki zake.
sawa, wenda kamtafute huko, lakini hapa sidhani kama atakuja tena. Labda akija aje anisalimie tu kama kaka yake basi.
Na Shabani yupo? Au
Nimefukuza wote wawili, nimemfukuza yeye nani na yeye akaamua kutoka, akasirika akatoka. Kwa hiyo labda watajua huko, pengine wameenda wako sehemu, wameenda porini, wameenda wapi, watajijua wenyewe.
watakuwa wametoka wote. Haya kaka, mimi ngoja kwanza niangalie angalie.
Karibu. Haya. Shabani.
Na? Eka.
Huko ndani nasikia sauti za watu wawili. Mnazungumza, nani alikuwa humo ndani?
Hizo itakuwa ni kelele tu za huko, labda jirani umekuwa umesikia kelele, lakini mimi niko peke yangu.
Uko peke yako?
Ya.
Mimi nina akili timamu. Wala nawe sio uchizi kama ukae ndani uongee peke yako. Na nasikia sauti mbili ya kike na kiume. Kwa nini unaniambia kama uko peke yako ndani wakati nafahamu kabisa kama una mtu?
Hapana kaka, mimi niko peke yangu mbona? Subiri. Subiri bwana. Mbona kila kitu unataka kunikomandi bwana, kila kitu unataka kunikomandi? Mbona kila nikikwambia unielewi?
Ngoja nikwambie.
Ah.
Muhimu ni ukweli kwamba humu ndani na mtu naongea naye, tuko mimi na fulani au mimi niko mimi peke yangu. Kama uko peke yako usiniache nikashuhudie.
Wewe umesikia mimi naongea na nani? Alafu mbona tunapangana pangana masheria ya mapenzi? Kwa nini wewe unanipangia mimi simuoe wewe?
Unamaanisha kwamba kuna Ruhaina ndani, sio?
Nipo na mke wangu mtarajiwa, Ruhaina.
Mke wako yupi? Mahari umekula umetoa wapi? Nani kala mahari yako wewe? Kuwa na mpenzi na kuwa na mke ni tofauti. Wewe hujaoa.
Lakini kaka, si unaelewa?
Umeelewa? Kuwa na mpenzi, mpenzi wisho ni nje huko huko.
Nimekwambia mke wangu mtarajiwa.
Narudia, mtarajiwa bado hajawa uhalali wa kwako wewe. Kwa nini unamleta ndani?
Nishachoka.
Sijamfukuza huyo mimi.
Nataka nikae naye, nimechoka.
Tunabishana, sio?
Hatubishani, tunaelekezana tu. Blaza nisikilize, wewe una chumba chako, mimi na chumba changu. Kumbuka nyumba ya urithi sio ya kwako.
Unatakiwa ujibu kwamba swali langu kwamba humo ndani ulikuwa unazungumza na ni wewe peke yako au upo na mwenzako? Na ndio nataka kushuhudia humo ndani mimi. Yule ni mtoto wa watu, hujatoa pesa zako, hujatoa mali, hujaenda kupeleka mali za watu, afu umlete humo ndani na mimi niendelee kutoa macho na kutazama kwa sababu wewe una chumba chako na mimi na chumba changu kule.
Sikilize kaka, nikwambie. Yaani hapa tusipangiane. Hii nyumba ya urithi. Wewe una chumba chako na mimi na chumba changu. Kwa hiyo kila mmoja afanye yake yani. Tujuane asubuhi za asubuhi, salama, mzima, mzima, finishing. Una kitu nakupa, sina unanipa basi. Lakini tusingiliane katika mambo ya mapenzi, mambo ya hisia tusingiliane. Usinichagulie mimi mke wa kuoa.
Ah. Umekuwa na jeuri na kiburi. Wewe Ruhaina. Anjo. Ah. Sasa nilikwambia vipi juu ya masuala kuja humu ndani?
Uliniambia nisiwe nakuja.
Kwa hiyo umekuja kufanya nini humu ndani?
Mimi nilikuja kwa mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Hebu nenda bwana.
Sasa. Kwa hiyo mimi niandae koti, nitatandika mkeka.
Ustaz.
Naam, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi Aisha?
Salama.
Safi.
Nakuhitaji pale kidogo.
Pale kwenye mkeka?
Ndio. Twende inshallah.
Oye. Kwani kuna nini?
Hamna mtu mwingine wa kujumuika na sisi hapa?
Yupo.
Mwite inshallah.
Shabani.
Kwani kuna nini kaka?
Hakuna tatizo lolote, kheri tu ndani yake. Mwite.
Wewe nenda tu kamwite.
Rohana. Lo.
Be.
Njoo.
Haya. Ustazi, muhusika ni huyu na huyu hapa, ndo maharusi wanataka kuoana.
Inshallah. Hakuna tatizo.
Shehe tena?
Kwa sababu hamwezi kuishindani shekhe, ni vizuri kuishindani wakawa nazini hapa.
Sio vizuri.
Kwa hiyo kheri inataka kufanywa hapa, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo hapa ilikuwepo ni ndoa.
Huyu hana wali wake.
Hapa wali yupo kaka yake ambaye ndio dhamana yake, anaweza akamwozesha huyo. Subiri nimpigie simu kwanza.
Hapana, usimtafute. Yule mimi kanikataa, sasa hivi sio ndugu yangu.
Kwa hiyo ambaye atasimamia ndoa yako nani kukuozesha?
Ustazi, samahani, naomba usimame kama wali wangu. Nakuomba.
Sawa, kwa sababu ni jambo la kheri nitalishughulikia. Sasa ubani ndio nataka kidogo.
Ubani kuhusu ubani, subiri basi nitike.
Basi shehe wangu. Sasa mimi niko kwenye mahari vipi? Wameshakubaliana hawa ama ni vipi?
Hapana. Shabani tulikubaliana ikifika siku yangu ya ndoa, ni tunapofunga ndoa, ananipatia mali yangu, ambapo mali yangu ni hati ya nyumba. Tulikubaliana mali yangu ni nyumba mimi, sasa ndio inabidi anipatie hati.
Hati ya nyumba tena?
Ndio, kwa sababu tulikubaliana mali yangu ni nyumba.
Shabani.
No.
Haya, huyo bibie mahari yake mlielewane kwamba utampa hati ya nyumba. Labda kuna nyumba nyingine sehemu ambayo umejenga, inawezekana wewe ni mwanaume. Basi mpe ili ndoa ikamilike hapa.
Tulizungumza lakini subiri tutaweka mambo sawa. Sasa hivi unaona bado.
Kwani hapa mpe ruksa kuozeshana, hayo mtakuja kuyazungumza baadaye. Eti.
Hapana, mimi mpaka kwanza kabisa nipatie hati ndo tufunge ndoa.
Kwa hiyo hamwezi kuoana hapa bila kukabidhiwa hati ya nyumba kwanza.
Ndio, mali lazima hiyo.
Haya Shabani, tunakusikiza wewe.
Sasa hapa si ndo tunataka kufunga ndoa, usiniambia wakati wa kufunga ndoa ndo nikabidhi mali yangu.
Tufunge lakini sasa hivi bado kwanza hiyo mambo yake hayo.
Kwa hiyo Shabani, hiyo nyumba ambayo umemwahidi huyu kumpa hati ni ipi? Maana mimi sikumbuki wewe kujenga, ingawa ni mwanaume, lakini sikumbuki sehemu nyingine ya kukusikia kama umejenga hata kibanda.
Na hiyo baba sio hati.
Rohaina, huyu hana nyumba. Hana lolote huyu. Elewaneni mambo mengine ya mahari, lakini nyumba huyu kusema nakupeni nyumba hakuna.
Kwa hiyo Shabani ulikuwa unanidanganya?
Sio kama nilikuwa nakudanganya. Ni mambo tu ambayo hayajakaa sawa.
Tulikubaliana kabisa wewe au ulikuwa unanidanganya mimi? Wewe ni wa kunidanganya mimi Shabani? Unajifanya bubu kwani hujui kuongea, ulikuwa unanidanganya?
Hapana.
Basi naomba hati ya nyumba. Naongea na wewe, nakwambia naomba hati ya nyumba. Wewe unakudanganya mimi?
Umefanya nimekosana na dadangu na kakaangu kwa ajili yako wewe.
Tulia, tulia. Subiri kwanza, subiri.
Shehangu, nasikia sasa hivi umeshaingia.
Ndio.
Kwa hiyo ukishakuwa tayari utanipigia simu sasa.
Aya, hamna shida, hamna shida. Hebu wewe. Piga, naomba utulie. Naomba utulie, tuli. Sasa nisikize nikwambie hapa. Naomba unisikize Ruhaina. Ruhaina, nisikize nikwambie mdogo wangu. Shabani ni mdogo wangu na wewe ni mdogo wangu. Ninavyomjua mimi Shabani tofauti ninavyomjua wewe. Hapa alipo huyu hana kiwanje, hana kibanda, hana nyumba, hana chochote. Umenielewa eh? Kwa mimi ninachokuomba, kama huwezi kuolewa bila mahari yako au bila hiyo hati ya nyumba, hapa uondoke. Usije. Mwanzo leo na mwisho leo uondoke. Nilishakwambia muda mrefu. Toka. Naomba uondoke. Na usije kuona tena.
Nikija na utanijua. Na utaona kusije tukutane nitakuonyesha.
Bwana mkubwa.
Na.
Kwa maana hiyo hapa siku zote mimi nakusema sema hapa na kusemesha masuala nini, kumbe umeiweka nyumba yetu rahani. Unamwahidi mtu kumuoa kumpa hati ya nyumba kwa sababu ya nyumba yetu. Sasa basi, chako ni chumba kile kule, upande ule kule, wa kwangu mimi ni huku. Kwa maana ukitaka kuweka rahani, weka rahani chumba chako kile kule. Umenielewa? Alombali siku ukimwacha uhame wewe kule. Mjinga mkubwa.
Unyobwa, unyobwa.
Mwanya.
Genius.
Ulikuwa msichana mzuri na mwenye heshima, adabu, hekima kwa ujumla, hakuna fitina. Ulipendwa.
Naona unakula mziki tu. Na vipi, ulishaongea na wale mafundi?
Nimeongea nao hapa sio muda mrefu. Ameniambia kwamba leo hawahi, lakini watakuja kesho asubuhi mapema sana, atakuwa ameshafika.
Sawa. Halafu nilikuwa huko namtafuta Ruhaina. Nimemtafuta kwa marafiki zake hayupo. Nimeenda kwa Shabani hayupo. Nimeenda kumuulizia kaka, nilimkuta kaka ndo akamuuliza akasema hawapo, hayupo, yani Ruhaina hajafika kule. Na sijui hata yuko wapi, nimejaribu kuangalia angalia huko mtaani sijamkuta kabisa wala sijamuona. Yaani nimetafuta mpaka akili imechoka hapa na sijui hata yuko wapi.
Sasa dada, tabu zote hizo za nini? Na wakati mimi nimekwambia kwamba uache kumwaza sana huyu Ruhaina. Ruhaina ana akili zake timamu na hapa anapajua. Hata kama mimi nimemfukuza atarudi.
Wewe unaziona ndogo na hapa tushazoea kukaa watu watatu. Alafu unaniambia hawezi kuchukua mwezi wala nini. Wewe unafikiria tutaishije hapa? Tushazoea watatu na huko anapoenda hatuna uhakika na huko alipo. Je, akipata tatizo sio tunasema atarudi. Je, kama amekutwa na tatizo lolote?
Sio? Mimi nimekwambia atarudi.
Haya, wewe vipi tena?
Dada, kumbe Shabani alikuwa ananidanganya. Shabani tulikubaliana mali yangu anipe nyumba, lakini kumbe alikuwa ananidanganya nyumba penyewe hata hana.
Yaani kumbe wewe ulikubali kuolewa na Shabani ili akupe nyumba. Hivi unafikiri Shabani atakupa nyumba gani? Kwa hiyo hukuwa unampenda mapenzi ya dhati, hukuwa na mapenzi na mwenzio.
Hiyo ndio ilikuwa mali yangu, ndio tulikubaliana, lakini kumbe alikuwa ananidanganya.
Hivi una akili kweli? Yaani kumdanganya mwenzio mkaanza kudanganyana huko, sijui kumpenda, kumbe hata kuwa na mapenzi na mwenzio. Kwa sababu tu akupe nyumba basi. Hivi una akili kweli?
Unajua mimi nilikwambia mwanzo hapa kwamba huo unaofanya ni ujinga, na nilikuonya sana, lakini ukaniona mimi maneno yangu ni pumba tu, naongea baadaye anakwisha, naongea baadaye anapita.
Sasa hivi unakuja hapa eti nisamee dada, nisamee kaka. Hivi ni nani wa kukusamee wewe?
Ndio maana nimesema nyie naomba msamaha, naomba jamani mnisamehe mimi mdogo wenu.
Alafu umesema kwamba mlipanga kwamba mahari yawe nyumba. Sasa umefikaje kwenye haya mahari mpaka mkashindwa kuelewana? Aliyekuwa ndo hujaolewa, aliyekuwa haujaolewa bado?
Kaka Mtango alienda akaita ustazi ili aje atuozeshe. Sasa ndio mimi nikasema sasa nikafunga ndoa na kati mali sijapewa.
Unasemaje?
Kaka Mtango alikuwa ameita ustazi ili tuoane.
Yaani mtango huyu kaka yetu huyu.
Ndio.
Sasa ameletaje watu, kaleta watu wao, yani kaletaje watu nyumbani halafu bila kuniambia mimi?
Kwa hiyo ina maana ile jambo walitaka walifanye siri yeye pamoja na kaka. Ilikuwa sisi hatupasi kufahamu kwamba nyinyi mnafunga ndoa pamoja na Shabani, si ndio?
Ndio.
Asa hapo kaka Mtango atawezaje kufanya upumbavu kama huo? Mimi sikubaliani nalo. Yaani hapa lazima nikamuulize. Ina maana hapa alipokuwa anakuja anajiongelesha hapa kwamba alikuwa ananizuga akili yangu, si ndio? Anajifanya mwema ili nimuone vipi yani?
Rudi hapa wenyewe.
Karibu. Karibu sana kaka.
Habari za hapa?
Shikamoo kaka.
Baba, vipi hali za hapa?
Salama.
Haya, kilichonileta hapa ni masuala ya huyu bibie Ruhaina. Mapenzi yake yeye na Shabani yamekwisha, yamemaliza kabisa. Na maanisha hivyo kwamba huyu bibie alitakiwa kuolewa leo. Yaani alitakiwa kuolewa na Shabani, lakini amekataa tena masuala ya ndoa. Umenielewa? Na amekataa baada ya kutaka mahari anayoyahitaji akawa hajapewa na Shabani. Umeelewa? Kibanda changu mimi kilikuwa kimeshaka rahani kwa sababu huyu alitaka mahari ya nyumba. Amaanisha kwamba ametaka dokumenti za nyumba iwe ndo mahari yake yeye. Kwa maana hiyo baada ya Shabani kushindwa, kwa sababu kile kibanda ni cha urithi. Tumerisi sisi, hatuna dokumenti, hatuna chochote. Kwa hiyo baada ya Shabani kushindwa kupeleka dokumenti za nyumba, huyu bibi amekataa kuolewa na Shabani. Kwa maana hiyo kwamba ndoa ya huyu, mapenzi ya huyu bibie yamekufa na Shabani, mwanzo leo na mwisho leo.
Sasa kaka, sasa umewezaje kumleta ustazi nyumbani kwako kuwaozesha watoto kwa wakati hali yakuwa ni ndugu zetu wote? Kwa nini usingetoa taarifa? Na maana hili jambo umeamua kulifanya siri eh?
Sio siri. Mimi siwezi kufanya kitu peke yangu, wala siwezi kujiamulia mimi peke yangu binafsi. Baada ya kuona uchafu umekuwa mkubwa, Shabani yuko tayari kugombana na mimi kwa sababu ya huyu bibie. Na mimi ndipo kwenda kutafuta ustazi uje niwaozeshe. Lakini baada ya kufika pale, ustazi hakutaka kuozesha moja kwa moja. Alihitaji kakake huyu au mzazi wake aina yote ambaye atasimamia ndoa yake. Kwa mimi tayari nilitaka kutoa taarifa hizo, huyu bibie nilitoa simu nikupigie wewe ndugu yangu pamoja na wewe. Akasema kwamba kaka, usiwapigie simu, mimi wale sio ndugu zangu kuanzia sasa hivi, wamenifukuza nyumbani, wamenitenga. Kwa maana akamuidhinisha ustazi kwamba ndio awe mzazi wake amwozeshe. Muulize, uongo kweli?
Ni ukweli.
Hukukataa nisiwatafute hao?
Nimekataa.
Mimi nilitaka kufanya nini?
Unataka kuwapigia simu ili na wenyewe waje, ndio nikakataa, nikasema asiwapigie kwa sababu alinikataa.
Umesikia kazi hiyo? Sipendi kuingia ubayani, nyinyi ni familia yangu, ni ndugu zangu. Kwa hiyo bibi amekataa. Kwa maana hiyo, kuanzia leo mapenzi ya Shabani na huyu amekufa, wala sihitaji nimuone nyumbani kwangu. Nikija nikimuona basi nitakuja kumfanya kitu kibaya. Akipita apite njia tu hivi. Akiniona anaweza akasalimia hiari yake, asiponisalimia ni yeye mwenyewe na roho yake, sio lazima. Walitaka kunisababisha mimi nikalale pwani hawa? Eh? Au kama tayari tuseme mfano engepewa dokumenti ya nyumba uwe kama mahari yake, mimi niende nikaishi wapi? Nikalale pwani pamoja na wale membe sio na vitu vingine.
Lakini kaka, ndio, lakini kaka mimi bado nampenda Shabani.
Umenielewa? Unasemaje? Wewe umekataa kuolewa. Wewe umekataa kuolewa wewe? Eti sio wewe?
Basi kaka.
Eti wewe nitakuumiza mimi wewe. Nitakuumiza wewe. Eti ndio unaleta chole. Sasa nikwambie kitu kimoja. Huo ujinga nisije nikausikia tena.
Na natoa onyo kwa mara nyingine, usije ukapita nyumbani kwangu. Umenisikia? Naondoka, lakini salamu zangu amezipata na amezisikia mbele yenu. Mimi sina ubaya na nyinyi.
Mimi naungana na wewe kwa hayo uliyoongea, kwa sababu umeongea vitu ambavyo kuwa vipo kwenye uhalisia. Hata mimi pia nakuunga mkono kwenye hili. Utakapomuona kapita hata njia tu pale nyumbani kwako, basi mfanye vile ambavyo kuwa unahisi ni sahihi, kwa sababu na wewe ni kaka kwenye hii familia.
Tena akilazimisha kuja, mimi nampeleka polisi huyo. Kwa Irene.
Sawa, karibu.
Ai kaka, karibu tena. Hivi mtoto Rohaina, mbona umekuwa na mambo ya ajabu ajabu sana wewe?
Dada na kaka, naombeni nisamee. Mimi nilikuwa najua nakosea, ndio maana nikasema nije kuomba msamaha. Kumbukeni mama alifariki akatuacha pamoja ili mnilee, ili tusaidiane. Naomba tu mnisamee, sitarudia tena.
Kama ungelikuwa unayejua haya yote, basi usingelifanya sasa hivi. Basi ndugu zangu, naombeni tu mnisamehe. Kwa sababu unajua tu utafanya ujinga wako, utakuja nyumbani, nitaenda nyumbani, nitaomba msamaha, basi watanisamehe.
Mimi najua nimekosea, ndio maana naomba msamaha.
Kama ungeliyajua hayo mwanzo, isingetokea haya yote. Hivi wewe ulifikiria Shabani atakupa nini? Ana kipi cha kukupa Shabani? Kibanda chenyewe ndio kile cha urithi walichoachiwa. Ndio mpaka leo wanaishi pale yeye na kaka yake. Afu unatarajia Shabani angekupa nyumba gani? Hivi hata akili utumii wewe? Kwa nini usingejiongeza na wewe?
Mimi binafsi yangu siwezi nikakusamehe wewe. Yaani moyo wangu mimi hauwezi kukusamehe wewe hata kwa dakika hii moja, kwa sababu umenikosea sana. Umenitolea ukali kiasi cha kwamba uko juu mimi niko chini. Sasa hivi ndo unajua kuomba msamaha, si ndio?
Sio funzo na mamae, ufunzo na ulimwengu. Sasa hivi ndio unakumbuka kurudi nyumbani kuja kuomba msamaha.
Kaka nisamehe kakaangu, dada naomba unisamehe dada.
Hebu toka bana hapa, usinichulie saa hizi.
Dada, mimi naona bora tumsamehe tu, kwa sababu kashalitambua kosa lake ambalo kakosea, basi tumsamehe tu. Tujaribu kusafisha nyoyo zetu ili tuweze kuishi tena kwa upendo humu ndani. Madamu kakubali kukosea, basi tumsamehe. Mimi nahisi kwako itakuwa ni vigumu kumsamehe, lakini ndo kashakubali, umsamehe tu.
Kaniaibisha sana huyu.
Mdogo wangu, mimi nimeshakusamehe, ila sio kwamba nimekusamehe ikawa ukaona kwamba nimekusamehe kirahisi rahisi tu. Sihitaji jirudie tena.
Hahitaji msamaha huyu. Sio kumsamehe huyu. Mangapi kayafanya huyu? Eh?
Shikamoo.
Ba vipi?
Poa. Ba. Nilivyotoka huku kununua mkaa dukani, ninavyorudi nimemkuta baba mdogo analia. Nikaenda kumuuliza, akaniambia eti umemkataza asioe.
Kwa hiyo amekwambia mimi nimekataa kumwezesha.
Ndio.
Sikiza nikwambie mwanangu, sio kama mimi nimekataa kumwozesha au nimemkatalia kwamba sioe. Mimi nimemwambia nilichokataa mimi, nimekataa yule mwanamke ambaye anamtakaye mimi ndo sitaki. Umenisikia? Nimemwambia kwamba tafuta wanawake wote hapo ulimwenguni, lakini sio yule ambaye anamhitaji yeye. Yule ambaye anamhitaji yeye na mimi sihitaji. Kwanza yule pale ni kama dada yake, ni mtu ambaye tuko familia moja. Kwa hiyo anapotaka kwenda kuoa pale ni kwamba anatutengezea aibu fulani. Mtu kumuoa dada yake sio masiara, ni familia moja, ni kama dada yetu. Anamtakaje dada yake? Mimi nimemwambia tafuta mwanamke aina yoyote, mimi niko tayari kusimamia ndoa yake na kusimamia shughuli mpaka imalize. Lakini shida yake ni hawa mamako mdogo wewe. Sasa mtu anahitaji kutaka kumuoa mamake mdogo, ni shida mwanangu. Yule tuko familia moja, tuko ndugu, sio vizuri mtu kumuoa dada yake. Kwa hiyo mimi nikitafuta mwanamke yoyote, mimi niko tayari, nitasimamia ndoa yake. Ukiniambia mimi sina mahari, mimi nitatoa mahari, nitatoa mali ndiye akatoe. Lakini kwa yule ambaye anamhitaji mimi sihitaji na sitaki. Kwa mimi sijamkatalia kuoa, ila nimemkatalia yule mwanamke ambaye anataka kumuoa kwamba sio sahihi kwetu. Rohai na wale ni ndugu zetu, sisi ni familia yetu. Sawa? Haya. Tayari nini huko?
Tayari.
Mzee wa maharage. Haya basi nakuja na mia, wewe tangulia tu. Haya.
Katoka hapa kwenda kutugombanisha huko na kaka yetu. Kaongea maneno sijui kaka kafanya hivi kafanya hivi, kutaka kutugombanisha kote kule. Wewe ulifikiria unayafanya mazuri?
Sawa dada, lakini kashatambua kosa lake.
Najua ni mabando maana nakuja kuomba msamaha.
Kama ulikuwa na nia kumwomba msamaha, kakako alikuwepo hapo, umeshinda nini kumwomba msamaha? Au hujamuona na hujamsikia anavyoongea? Kakako haya kashaondoka, akakupiga mkono akakwambiaje? Usikanyage pale, na kama ukipita umsalimie, ukitaka umsalimie, ukitaka uache. Wewe unafikiria umeshinda nini kumwomba msamaha kama ulikuwa una nia ya dhati kuomba msamaha?
Ni kweli dada, lakini msamehe. Hayo ya kaka tutakaa chini, tutaongea naye atakwisha. Lakini madamu yeye katambua kosa lake, msamehe. Mimi nakuomba ufanye hivyo dadangu, kwa sababu mundani tuko watatu tu. Usipomsamehe yeye, hakuna mwingine wa kumsamehe.
Sawa, nimekusamehe, lakini nitakuchunguza kama kweli umebadilika au utaendelea na ujinga wako. Ushapigwa marufuku na kaka kule na umeshinda kumwomba msamaha hapa. Umeona sasa alichosema? Akikuona unakatiza kule, umsalimie au uache. Sasa na mimi nakwambiaje? Nikija nikikuona tena na Shabani utanitambua.
Asanteni kwa msamaha wenu, sitarudia tena. Sasa hivi mimi nitajirekebisha.
Dada, mimi niko zangu ndani, ila baadaye itabidi ukampime.
Sawa, unasema uko sahihi.
Sawa, basi mimi nimo ndani.
Haya. Sikiliza, baadaye tutaenda kupima. Kuna maradhi, kuna mimba. Tutakupeleka baadaye tukapima tujue kama uko salama au la. Maana wanaume sio kuamini hivi hivi tu.
Nisikilize wewe. Yaani leo ndio tutajua mbichi na mbivu. Leo niambie lolote. Nakupasua papa.
Umpasue nani? Unipasue mimi?
Wewe unasemaje?
Hilo jambo haliwezekani. Mimi siwezi nikapasuliwa karagosi kama wewe. Mtu wenyewe wewe maskini, kapukwa kutupwa, unategemea kijumba cha urisi ndio umpe mdogo wangu. Mdogo wangu mimi yule maji makubwa aweze akaishi na wewe. Unipasue mimi wewe? Wewe.
Unanitia aibu mbele ya kakangu mimi. Yaani utanijua kama mimi Shabani au Rajabu.
Sasa wewe una kipi cha kunifanya mimi?
Leo mimi lazima nikusumbue kwa sababu unasemaje?
Una kipi?
Wewe useme dharau. Wewe usilete dharau. Wewe usilete dharau.
Wewe unavyotaka na mimi nataka.
Eh?
Wewe unavyotaka mimi nataka.
Tulia. Wewe unataka mimi nikuonyeshe? Mimi nakuonyesha.
Sawa.
Subiri.
Wewe si unataka tuoneshane wanaume?
Hivi wewe kwani unalinga wewe kisa una nini?
Sawa.
Eh? Wewe unalinga? Nakuua hapa.
Tutaonyeshana kwamba mimi na wewe nani mwanaume.
Okay. Unataka tuonyeshane?
Ndio.
Acha nikuonyeshe dada, nikuonyeshe kwa nini nilianza kuliona mimi jua. Ah! Tulia wewe dogo.
Wewe chukulia mimi.
Jamani. Unaweza? Unaweza dogo? Wewe dogo. Dogo, nitakupasua. Mimi nitakuua. Wale ndugu zako wanaona mimi mbaya ujue. Mimi nitakuua wewe. Sio kweli mimi wewe. Wewe shamba tu. Baba.
Rafiki yangu. Vipi?
Hey, kwa nyuma.
Vipi eh?
Sorry, samahani. Mimi nataka nimpasue udogo kwa sababu ananitazarau.
Wewe sikiliza, wewe wenzetu, wewe wenzetu.
Njoo, wewe si mwanaume.
Ndio.
Njoo.
Una vitu chochote?
Wewe si Yesu anajeuri?
Eh.
Wewe mfuate, mpige, malize.
Wewe muache huyo. Wewe si mwanaume, kama wewe mwanaume sasa leo nataka kujua mwanaume, njoo hapa, njoo hapa.
Wewe nitakuja kukuua bure. Nitakuja kukuua wewe. Unasemaje?
Unataka kujua mimi mwanaume, njoo hapa.
Eti.
Nenda kamalize tayari.
Wewe kama mwanaume njoo hapa duarani.
Kwa sababu asikupe jeuri, anakuwa wewe mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo la msingi muoneshe.
Ngoja. Umeona? Mimi nitakuumiza wewe.
Siogope.
Weka mpige.
Unasemaje? Huyu mtoto atakuleta mimi dharau. Unasema nani shampiga sana? Mimi lazima nimpige huyu.
Basi mpige, mpige.
Wewe si mwanaume njoo.
Nipige. Ndio. Mimi nakupasua.
Leta.
Pigwa
Wapi?
kule kwa mtango.
Rahaina! Rahaina! Njoo mara moja. Huyu mtoto anasema eti nani? Ramia anapigwa huko sijui. Si umemuona eh? Hebu tuende kwanza.
Wewe shamba wewe. Wewe nitakuumiza wewe. Mimi nitampasua humo.
Mfate.
Sio aende bwana.
Wewe nitakuua wewe.
La msingi tu mzee tu pia.
Eti.
Achana naye.
Mimi nitakuua wewe.
Njoo hapa wewe.
Wewe mshamba tu. Unataka kujua huko?
Vijana
Unapita.
Nafuata viatu.
njoo hapa duarani wewe.
Wewe mshamba tu.
Wewe si mwanaume, njoo hapa duarani. Wache. Wewe una wanaume wote mshamba tu wewe. Wewe achana naye, mtu mwenyewe kupigana yenyewe ajui yule. Mshamba tu yule bwana. Lakini ona njiani mara tukapigane mara hivi.
Dada, dada.
Toka nyinyi. Alikuwa anapigana hapa.
Sasa mbona hapa hayupo?
Yuko hapa, alikuwa anapigana.
Sasa kama alikuwa hapa yuko wapi? Ah, sio ameenda wapi?
Basi twende tukajaribu kumwangalia huku mbele.
Twende tukamtafute. Twende.
Wewe mkubwa, mimi mdogo. Nikataka nikuulize. Kile kitu ulichoniambia pale muda ule cha kweli au cha uongo?
Kitu gani?
Uliposema baba mdogo na mama mdogo hawataoana.
Sawa, mimi nimeleta share kwa sababu ya kitu kimoja mwanangu. Sawa? Na wala mimi sio kama nimekudanganya au kama wakioana wale inakuaga sio halali, ni halali kabisa. Sawa, lakini hicho kipindi cha nyuma mimi nilikataa ile ndoa kwa sababu ndoa ya kuoana ndugu kwa ndugu sio mzuri. Toka enzi za mababu zetu, kipindi hicho koo na koo zilizopita huko hawajawahi kufanya kitu kama hichi ambacho wanataka kukifanya wao. Kuoana kwamba wao iwe ni wa mwanzo kweli. Si tutapata laana hapa kwenye familia yetu. Ni bora Shabani ingetafuta ukoo wowote hapa kwenye hichi kijiji chetu ama eneo yetu, mimi ningekuwa tayari kusimamia. Lakini sio kama ni ndugu hawezi kumuoa. Sisi hatutaki sisi waoane tu kwa sababu ndugu hawaoani. Sawa? Kwa maana hiyo baada ya kuona wanafanya dhambi sana, wanakuja wakilala umuru, wanagombana, yeye ni mapenzi yao yamekuwa ni makubwa. Sasa ni bora sasa waoane ili tuepuke na ile dhambi. Kwa maana hiyo kama hii nyumba ingenunuliwa basi ingekuwa yani babako mdogo ingewahi kumuoa yule pale mamako mdogo, basi tayari ingekuwa sipa kukaa hatuna. Kwa sababu mahari ya mamako mdogo ni nyumba yetu sisi ambao tayari alitaka apewe. Kwa nafikiri tungeishi wapi mwanangu? Eh? Na mimi sijakudanganya, na mimi niliamua kutaka kuozesha kwa sababu ya kitu kimoja. Dhambi ambayo anaifanya babako mdogo sio mzuri. Kila siku wanamleta yule binti hapa walale waamke. Kwa hiyo mimi ninachotaka nifanyeje? Kama nisiwatafutie ustazi mimi nikaja nikawaozesha pale. Kwa hiyo ndoa kama hiyo hapo sisi ya ndugu kwa ndugu tumekataa tu, bora iwe basi. Hamna shida lakini. Sawa? Maswali yako wala usione kama umeniuliza. Wewe ukiona kitu hukielewi mniulize tu mwanangu, sawa? Unakuwa hivyo tena. Kwa hiyo enda wapi saizi?
Mimi naenda kucheza.
Haya, wewe nenda. Ha, umekuwa. Haya.
Umesalimika?
Niko salama. Tatizo nini kwani?
Haya, nenda, asante. Oh, tumeambiwa ulikuwa unapigwa.
Mi sikupigwa bali nilikuwa napiga
Kwani kaka ulikuwa unapigana na nani?
Shabani.
Shabani.
Mungu wangu, lakini si kaka yako yule.
Ilikuwa hataki kunielewa na ndio maana tukafikia stage tukawa tunapigana.
Kwa umeumizwa au vipi au
Hamna, yeye ndo nimemuumiza, nimemgaragiza mpaka chini.
basi twende nyumbani.
Sawa.
Niache usinishika.
Rafiki yangu, hilo sio saa moja ambayo ilikuwa sahihi tayari. Kwa hiyo tulia hapo ili nikupe ushauri ambao kuwa itakuwa ni nzuri kupitia wako. Sasa wewe ilikuwa kisa kitu gani hata ikafika stage mkagombana vile?
Yule mtoto si ndo nuksi yule anamfanya mpaka dada yake mimi simuoe. Si ndo yule?
Sasa kabla plan A imefeli tutumie plan B tayari.
Eh?
Kabla plan A imefeli tutumie plan B.
Tunafanyaje sasa?
Sasa hapa la msingi ni kwenda kwa mganga ili tupate kumua kupitia njia ya kishirikina. Kwa sababu tukisema tutumie njia ya kawaida hii, kila mmoja kawa ajua itakuwa si uzuri. Hiyo ndio itakuwa ndo njia rasmi, ndio njia sahihi ambayo kwa sisi tufuate.
Twende.
Basi mtu mwingi ambaye anajua.
Yaani yule pale
Mganga.
Naam.
Hapa nimekuja na rafiki yangu hapa.
Ndio.
Tatizo kuwa kuna ndugu zake ambao kuwa wanataka kumdhulumu mali yake.
Haina shida kwa hilo, haina shida. Sasa. Kwa hiyo huyu anataka kudhulumiwa, sio? Kwa hiyo anaitwa nani?
anaitwa Ramia.
Ramia nani?
Ramia Amis
Hamisi. Hamisi nani?
Kiwangala.
Wangara. Sawa sawa. Mama yake pia namjua.
Mamake anaitwa Kulwa
Ndio. Kurwa nani?
Hasani.
Kurwa sana. Sasa hilo swala litaisha. Ushanielewa? Nitawapeni dawa. Hiyo dawa ina sharti hii moja. Umenifahamu? Haitakiwi mtu ambaye akishafanya mapenzi au ashawahi kufanya tendo la ndoa kwenda kutupa hii dawa. Inatakiwa aende akatupe mtu ambaye hajawahi kufanya tendo la ndoa. Ushanifahamu? Umeelewa? Haijalishi awe mwanamke au mwanamume. Inatakiwa akatupe dawa hii. Sasa umeelewa?
Ndio tumekuelewa.
Haya, nadhani nimemaliza kwa hapo.
Sasa mdogo, mbona baba alikubali kukuwezesha, wewe mbona umekataa?
Mimi sijakataa. Ila mwanamke anataka kitu kikubwa.
Anataka kitu gani?
Alitaka nyumba.
Nyumba hii tunaoishi sisi au kuna nyumba nyingine?
Wewe jua alitaka nyumba. Kwani kawa sina uwezo wa kumpa. Hiki kitu hiko ni sina. Na ndio maana unaona vile. Sasa sikiza nikwambie. Kuna kitu nataka tukifanye.
Kitu gani?
Endapo kikubali tukikifanya mimi na wewe, tena huyu mamako mdogo atarudi na nitamuoa.
Lakini baba amesema ndugu kwa ndugu hawezi kuoana.
Usio bwege wewe. Yule mtoto wa mjomba, mimi mtoto wa shangazi. Hata dini inaruhusu hapo kuoana.
Alafu kweli alisema dini inaruhusu.
Sasa sikiliza. Kuna sehemu tutaenda mimi na wewe. Umeelewa? Tukienda huko kila kitu tunamaliza huko huko.
Haya.
Sawa? Usimwambie babako.
Siwezi kumwambia.
Haina shida. Hamna, kwani mbali. Sasa sikiliza mwanangu. Unaona sehemu yenyewe pale ndo napataka mimi pale. Ukatupe pale pale. Usizidi, sawa? Shika. Ujitali jina. Unasema nakitupa kama nilivyoelekezwa. Sawa? Mtu alikuwa humu ama kitu kilikuwepo humu, basi auze huko huko, asiwezi kutoka milele. Sawa?
Kwani kuna nini?
Humu hamna kitu. Ushanifahamu? Hamna kitu, si unasikia? Ah! Usitikise.
Unajua nini? Unajua huyu Shabani sasa anataka kutupanda kichwani.
Kwa nini?
Yaani sijui anafuata nini kwenye familia yetu. Unajua kama ni Rohaina washaachana naye sasa hivi, lakini sielewi ni kitu gani ambacho anakihitaji. Haelewi kampiga huyu, kesho atafanya tukio lingine. Yaani mwisho wa siku asababisha mambo mengine ambayo hata hayapo. Sisi tutafanyaje?
Unajua Shabani hataki kuelewa. Lakini sijui hata tunafanya nini.
Mimi nina wazo. Nataka tumpeleke polisi akafundishwe adabu huko, ili asiendelee kutusumbua sumbua. Hapo ndio tutaishi kwa amani.
Sawa dada, mimi hapo nakuunga mkono kwa hilo. Inabidi tumpeleke polisi ili ajifunze.
Mimi naona yule hakuna haja ya kumpeleka polisi. Mimi mwenyewe anishindi yule. Mimi kwanza haniwezi. Sasa mumtoe mumpeleke polisi ya nini? Mwacheni tu.
Wewe unasema hivyo pale umebahatika. Je, siku nyingine akakuvizia huko akakupiga hata na mawe wewe na limti.
Anipige mimi Shabani? Hicho kitu hakiwezekani.
Lakini usijipe imani sana.
Nakusubiri faster basi. Poa. Usijikwae, angalia eh.
Kaka.
Vipi?
Kichwa. Kichwa dada.
Wewe.
Kaka.
Ramia.
Kaka. Kaka.
Sawa. Na vipi?
Tayari.
Tayari.
Shaka.
Hii nini?
Nimekuta kule.
Wapi?
Hapo wakati tunaporudi pale.
Marudio mengine usiokote mabaya mabaya hayo. Sawa. Twende mwanangu, twende.
Kaka.
Ramia, mbona ghafla? Wewe, nenda kamuite kaka. Kamuite kaka Mtango. Fanya haraka. Jitahidi basi.
Nini?
Kaka kule kaanguka.
Unasemaje?
Kaka.
Huyu Ramia, tatizo nini?
Amesema kichwa kinamuuma, dada akasema wenye kukuita.
Twende, twende.
Wewe umekufa? Ndio nimekufa. Lakini nimekuja kwa ajili yako. Afu rafiki yangu, rudisha hicho kidude ulipokipata. Kitaleta maafa hapa kwenye mtaa. Sikia.
Wewe nini wewe? Nini wewe? Ha? Nini?
Nimemuota Samiri kwenye ndoto.
Nini?
Nimemuota Samiri kwenye ndoto. Alikuwa ananiambia hii kidude nilichokiokota kule baharini kirudishe.
Wewe achana nao, usimweke kichwani. Kafa yule. Alafu unamfikiria fikiria sana wewe eti. Hebu achana mambo hayo bwana. Mimi nipo kwenye stress zangu hapa.
Nimekufa juu yako.
Kaka anaendeleaje?
Haya, vipi hapo? Haya. Vipi tena?
Kaka Ramia.
Ramia? Ramia akafanya nini?
Kaka Ramia anaumwa. Tulikuwa tumekaa pale, akaanza kusema kichwa kinamuuma, kichwa.
Ndio.
Nikampeleka ndani, naona tu anatoka damu puani na mdomoni.
Eh? Anatoka damu?
Eh, kaka nenda kamwangalie.
Subiri basi.
Kwani dada hali ni ile ile? Lakini anaongea? Aongei? Ah! Sasa dada itakuwaje basi bora tungemshauri kaka tumpeleke hospitali.
Nimekufa juu yako, sina mwingine
Halo?
Ndio Shabani.
Hmm? Eh? Ah, ngoja kwanza kaka. Huyu Ramia?
Ramia.
Sasa kimemkuta nini maskini ye? Aya. Da.
Ndio hivyo. Ndio.
Sasa hii ndoto anasema nirudishe kule baharini, alafu kulivyokuwa mbali, yaani kidole kizuri kama hivi, alafu nikakirudishe tena kule kile michanga.
Haya. Kwa hiyo fanya haraka uje.
Ah, kaka nakuja sasa hivi.
Sawa eh?
Sawa.
Haya.
Yes. Chezea mimi wewe. Safi. Tele minyodo safi.
Sasa kaka, mbona utuambii chochote?
Subirini.
Jamani, sikutajuaje kaka?
Alisuma,
Tango. Vipi?
njoo na shida wewe.
Uko wapi kwani?
Hapa nipo kwa kina Rohaina hapa, kwa watoto wa mama zangu wadogo pale. Ndipo nilipo na shida wewe. Haraka njoo mara moja. Kuna shida imetokea.
Sawa, nakuja.
Basi sasa ninapopiga wenzangu wote. Ndio yenyewe pochaji. Ningeweka muziki. Jamaa mwenyewe arudi. Kichwa. Amdaga. Amdaga.
Sasa dada kaka hata atuambia anaendelee. Sasa tutajuaje kaka tu ana hali gani?
Mimi mwenyewe hata sielewi.
Asalamu alaykum.
Alaikum salaam.
Sawa.
Yuko wapi bwana Ntango?
Yuko ndani.
Tupa mganga. Wewe. Bamdo. Bamdo. Wewe. Unanizingua. Wewe. Inuka bana tuondoke. Wewe.
Kaka, unaitwa huku.
Ah, bwana swali. Bwana vipi? Salama, hali vipi? Safi. Kwema.
Wewe vipi wewe? Nitakupiga wewe. Wewe. Wewe mimi nitakushuti. Ha? Ha? Nitakupiga. Umenisa? Hi. Hi.
Vipi Shabani?
Kaka.
Ehe.
Yaani Mungu kabadilika.
Mu?
Kama mchawi si mchawi, zombi si zombi.
Ilikuwaje?
Yaani alipotea, aliyeyuka kabisa.
Kapoteaje tena? Basi nakuja sasa hivi.
Haya sawa.
Hebu njoo tuongee mara moja. Sikiza nikwambie. Ndio. Hapa kuna matatizo. Mdogo wangu Ramia alikuwemo. Ndio. Kafariki. Lakini hawa hawajui hapa. Hawajajua. Kwa maana leo hapa nilipo inabidi kivyovyote vile mimi niende nikaanze kumtafuta mtoto mapema kabla usiku hujaingia. Umeelewa? Na huyu unamuona hapa alisoma, mnamjua. Ni ndugu yetu, ni jirani yetu hapa. Nimemtuma akatafute usafiri aje nao hapa kwa sababu ya nani? Ya Ramia. Sawa? Kwa hiyo bwana, umenielewa vizuri?
Nimekuelewa fika, nimekuelewa vizuri.
Basi mimi naenda.
Nimekuelewa.
Basi twende wote tukamtafute.
Basi twendeni.
Vipi?
Kuna matatizo humu.
Kuna nini?
Yaani mimi hata simuelewi Mungu.
Mu? Mu kafanya nini?
Yaani tulikaa pale tunaongea mambo yetu. Tukapiga story hivi, mara akasema kichwa kinamuuma. Mara kazimia. Kwenda pale namkuta kanikaba. Kunikaba mimi tabia niondoke. Kuja hapa na kupigia simu wewe, ndio katokea tena. Nilikimbia.
Sasa hivi Mu ana nguvu za kuweza kukaba wewe kweli?
Kaka ana nguvu. Kanikaba kaning'ang'ania kama ngedere. Alafu alivyotoka hapo sasa kayuka, mimi nikakimbia. Kuja hapo na kupigia simu wewe, kanitokea tena. Ndio nikakimbia. Sasa sikiliza. Maana Yaani ile dawa ile nzuri imefanikiwa, yule mtu kadondoka. Lakini sasa imemwasili mtoto.
Mmemwasili au mmekosea masharti?
Sio kusema shaiti nifanye vile vile.
Sasa mmewasili kivipi?
Kabadilika, kawa jini si jini, yani chetu si chetu mtoto, yani mwanga si mwanga.
Basi inawezekana ile damu mmekosea masharti.
Eh?
Basi itabidi turudi kwa mganga.
Eti
Tena hivi sasa turudi kwa mganga.
twende. Kwa sababu haiwezekani yule mtoto yani anabadilika badilika tu. Yaani kufika pale tunamzuia. Kwa sababu matukio yanatokea huko. Matukio yanatokea. Juma! Juma! Oh, Juma! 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 Ah! Kaka! Kaka!
Vipi?
Safi. Mimi kuna sehemu nataka mnipeleke.
Shabani, sisi tunakutafuta wewe ujue. Hii kuhangaika kote hapa tunapita huku na tunakutafuta wewe.
Mnipeleke kwa mganga.
Hatuwezi kwenda kwa mganga, tunahitaji maelezo juu ya haya matukio yaliyotokea.
Ndio kuna sehemu nataka mnipeleke mimi.
Tukupeleke wapi Shabani? Eh? Shida hizi zote zilizotokea ni kwa ajili yako wewe. Wewe ulinipigia simu ukaniambia, "Oh, Mu si Mungu kapotea, si mwanaumwa." Mwisho wa siku umeona kilichotokea pale. Rohaina kapotezwa naye. Eh? Na kila kitu kilichopoteza sisi hatujui ni kitu gani. Hasa mimi na shida ya mtoto wangu aliyopotea.
Kaka, mtaenda kujulia huko huko.
Unajua wapi? Tupe maelezo kwanza.
Huko ndo tupenda kumpata huyo nani huyo Mungu na Ruhaina.
Lakini kaka, wewe uone haya matukio yaliyotokea huko nyumbani. Alafu isitoshe na kaka yangu kule mgonjwa, yani hali yake iko mbaya kweli. Alafu unataka tukusindikize tunaenda wapi baada turudi nyumbani?
Tunakufuata nini huko?
Mambo yetu tutajua huko huko, twendeni tu.
Eh? Kwa maana unamaanisha kwamba unajua mambo yote haya? Unafahamu yote masuala haya sio?
Karibuni.
Asante. Asante. Mganga, ile dawa alotupa imetusaidia yule mtu kafa. Lakini sasa yani mpaka yule uliniambia nikampe inasumbua, na rafiki yangu mimi Juma nilikuja naye amekufa akamuua. Yaani kifupi inatuchanganya mpaka sisi. Inatusumbua. Mimi mwenyewe inanisumbua.
Kwa hiyo Shabani, unamaanisha kwamba kuna mtu umemuua? Na ni nani ambaye umemuua?
Lamia.
Lamia? Kwa hiyo umemuua kwa sababu gani?
Nimefanya hivyo kwa sababu mimi niyo kiongozi katika familia yao. Kwa sababu nikishamuoa tu Ruhaina niwe mmiliki wa mali zile.
Kwa maana hiyo umemuua Ramia kwa sababu ya tamaa za mali, sio? Eti Shabani. Hivi kwani Shabani unakuwaga na roho mbaya hivi? Mimi ni mara ngapi nilikwambia kwamba achana masuala kipumbavu? Mpaka imefika unakuja kuua wenzako.
Ngoja, tulieni hapa. Tulieni hapa, sema kupigana, sawa? Umeelewa? Umeelewa vizuri? Sema kupigana hapa, si kelele hapa.
Subiri.
Sasa hapa.
Subiri kwa.
Kaua ndugu zangu.
Sawa sawa, hebu tulia, tulia.
Tulia. Sema kupigana hapa.
Hebu tulia kwanza, tulia.
Mganga tusaidie na mtoto arudi mu.
Sawa sawa, sijali kwa hilo. Usijali.
Kwa maana hiyo unamaanisha mpaka Mo naye umeenda kumpeleka kwenye matatizo?
Yeye ndio anaenda kufanya hiyo kazi, tumeenda naye.
Unamaanisha na mwanangu naye umeenda kumtia kwenye matatizo?
Mganga alisema mtu asifanye mapenzi.
Kwa hiyo umeona umtafute Mungu mwanangu, sio? Nimemkosa mama yake naye utakao nihangaisha naye apate shida namna hii. Hivi Shabani, una akili gani kweli wewe? Ni tamaa gani ambazo unazifanya hizo?
Tulia, tulieni. Tulieni. Nyaka tatizo ni nini?
Mganga tusaidie. Mganga huyu kaua ndugu zangu.
Tulia. Emizimu zaji zaji tumwenye umulozi. Emizimu zaji zaji tumwenye umulozi. Msikia kijana, ile nalokupa mimi haina matatizo. Sawa? Ile mtu kwenda kwa baharini kimemkuta jini, limemkumba jini. Naona kabisa. Sasa tafanya kitu hapa.
Kaka, naomba unisamehe.
Tamaa imeniponza.
Hebu subiri kwanza mambo ili mtoto wangu. Fundi anarudi mtoto wangu.
Nilikuwa sikuwa najua yote pekee hivi.
Usinipe. Usinipe lakini usinipe. Fundi usinipe. Nimeiona.
Hapo muda mfupi nyuma nilikuwa kisimani. Nimeona watu wengi sana pale kisimani. Ni jini mkubwa sana huyu. Sawa?
Ilikuwa inaua watu.
Ndio. Nikaenda kutupa baharini. Unifahamu?
Ndio.
Huyu mtoto nimemkumba baharini huko. Sawa? Sasa hapa situpi tena baharini. Itoa tena kukumba watu. Ndio kutupa kwenye mapango makubwa kabisa huko. Kwenye giza kabisa huko. Sawa? Kila kitu kimeisha hapa.
Sasa fundi, kuhusu hao watoto wangu, unaona huyu mtoto wangu na mdogo wangu wamesinzia sinzia, kwa utasaidia ili wawe wazima.
Washakufuata.
Ha?
Haiwezekani tena akapona. Tunafahamu?
Mganga, mganga tunaomba tusaidie mganga.
Haiwezekani mama. Haiwezekani. Imizimu zaji. Zaji wewe mlozi. Imizimu zaji. Zaji bila mlozi.
Shabani. Shabani. Shabani amka. Shabani. Shabani.
Mu. Dada, basi nyamaza dada.
Hapana kaka.
Ili lishatokea basi.